Bwana Yesu aniondolee roho ya woga ili nifanye kazi yake sawasawa. Naomba kibao cha majaribu na mtaji. Ni mtaji. Okay. Anasema Hussein nikiwa hapa Mogole. Nataka kibao cha Daudi Kabaka, msichana mrembo kama wewe. Kitu gani kinakufanya usiolewe? Sasa huyu ametoka wapi huyu jamii? Hussein. Kaka, hapa kwa gospel tu, hapa basi ni gospel kwenda mbele. Nyingine sidhani kama hii ya Daudi Kabaka ya gospel, lakini kama uko na ile ya gospel ambayo unataka mimi nikuchezee, sasa basi mimi nitakuwa nakuchezea, niko hapa. Anasema ni aje smartphone, ni Prince Scorpion kutoka Malindi Base, naomba David Wanda, shetani anasimama na anakimbia. Okay. Anasema tamanio la moyo wangu ni kudumu ndani ya Yesu Kristo siku zote za maisha yangu. Baadaye kibao cha Walter Chipa, mvuni anadzavuna, nikujie mimi mwenyewe Agnes Nyale kati ya Susuni. Shukran sana. Anasema ni shabiki mgeni kutoka Thalatha, naitwa Guga. Nilikuwa naomba wimbo wa Ruth Matete Eloi, utakuwa unaupata. Smarti, mimi sina mambo mengi, nipe Ruth Matete tu, nibarikie na Chigiri, Balozi Samuel Bizamani na Nikode Master. Bila shaka huyo ni Mkonde pasi na kupingwa. Changamka ni Jacob Toya nikiwa Munyaza. Tamanio la moyo wangu ni Mungu anipe kazi, nichezee kibao nitakutukuza chake Onesmus Rua pamoja smartphone. Haya, hadi tamati. Kifungu ama kibwagizo cha leo ni Wakolosai 2:4 6 hadi 7, samahani. Wakolosai 2:6 hadi 7 inaongea kuhusiana na maisha kamili katika Kristo, yani spiritual fullness. Anasema basi kama mlivyompokea Kristo Yesu kuwa Bwana, endeleeni kuishi ndani yake, muwe na mizizi ndani yake na kujengwa juu yake, mkiimarishwa katika imani kama mlivyofundishwa na kububujikwa kwa shukurani. Basi kama mlivyompokea Yesu Kristo kuwa Bwana, endeleeni kuishi ndani yake, muwe na mizizi ndani yake na kujengwa juu yake, mkiimarishwa katika imani kama mlivyofundishwa na kububujikwa kwa shukrani. Unajua tulipokoka, ama mimi nilipokoka, ama wewe ulipookoka, ama wewe kama umeokoka hivi juzi ama uliokoka kitambo, kulikuwa kuna ule haja ya kwamba tuwe ndani ya Kristo, kwa sababu sisi ni Wakristo na lakini bado ni binadamu, na shetani yuko mbioni kuhakikisha kwamba ametuangusha. So wakati mmoja tunaweza kuona kwamba ai, huku nako hakufanyiki, hakuna mafanikio, wacha tuende upande huku mwingine tukajaribu. Lakini barua hii iliyoandikiwa Wakolosai wakaambiwa wakuwe rooted, yani endeleeni kuishi ndani yake, kwa sababu alikuwa anajua unaweza kuwa Mkristo, unaweza kuishi lakini baadaye ukafuata maisha mengine. Lakini Biblia bado inatuhimiza na kusema kwamba tuendelee kuishi ndani yake. Ndani ya nani? Ndani ya Yesu Kristo. Tunaendelea kuishi ndani ya Yesu Kristo. Baada ya Pasaka na sherehe hizo zote, tusisahau ya kwamba tunafaa kuishi na kukua rooted ndani ya Yesu Kristo. Muwe na mizizi ndani yake. Roots zako zinatoka wapi? Unajua huwa tunasema ya kwamba mimi naitwa smartphone ama naitwa Lauzi wa Gambo, roots zangu zimetoka huko Chonyi, huko huko ndani ndani kabisa. Na ukiwa Mkristo lazima ukuwe na roots. Sasa wewe unajiita Mkristo, roots zako ziko wapi? Roots zako zinafaa kuwa ndani ya Kristo. Aya, na kuachia mdundo wa siku.